Mimi nawaambia wakichanganya, kama ilikuwa CCM ipate 20%, wakichanganya na kura ya maoni watatoka hapa Zanzibar, Unguja na Pemba tukijaliwa. Kwa hivyo hizo salamu zetu za kwanza, na nakuambieni Wazanzibari, nakuambieni tuondoshe hofu. Mwaka huu Mwenyezi Mungu, si nguvu yetu, Mwenyezi Mungu kaandika tuone mabadiliko, na Zanzibar itatoka ndani ya tumbo la chewa wakitaka wasitake, katika mwaka huu tukijaliwa inshallah. La pili nataka kulizungumza ni kuiambia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, tarehe 11 mwezi huu wa Aprili waliitisha kikao Bwawani pale na vyama vya siasa na washiriki wengine. Mimi ndiye niliyetumwa na chama kwenda kukiwakilisha CUF katika mkutano ule. Walizungumza mambo mawili. La kwanza lilikuwa suala la uandikishaji wa wapiga kura ambao wametimiza sifa kuanzia katikati ya mwezi wa Mei. Tukajadili, tukalitolea maoni na baadaye tumeandika na barua kutoa maoni yetu kwa maandishi kuwapelekea. Lakini la pili walituita, ilipaswa waje watuarifu na kututangazia juu ya hatua ya ukataji mpya wa majimbo ya uchaguzi. Lakini tulipofika, pamoja na ahadi yao walioitoa ndani ya kikao kama hicho huko nyuma kwamba kazi hiyo ingekamilika si zaidi ya mwisho wa mwezi wa Machi, tumekwenda mwezi wa April, bado kazi hiyo imewashinda. Sasa tuliwabana kisawa sawa, hatukuacha. Mwenyekiti wa tume akatuambia mwishoni kwamba walichelewa kutokana na sababu za hapa na pale, tuwape wiki mbili, haitazidi wiki mbili watatangaza majimbo ya uchaguzi. Leo ni tarehe 25 Aprili. Ukihesabu kutoka tarehe 11 Aprili, leo wiki mbili zimemalizika, tume ya uchaguzi haina majimbo ya uchaguzi. Na nilimwambia kwenye kikao kile mwenyekiti wa tume kwamba hakuna la kuificha CUF, yanayofanyika Kisiwandui tunajua, tusiyajua tume ya uchaguzi. Kwa hivyo niliwaambia sisi tunajua kwamba majimbo yalishafanyiwa mapendekezo ya kukatwa, mmeletewa, lakini kwa sababu CCM imepata degedege baada ya kuyapata mapendekezo yale, mmeyakalia. Na tukawaambia mnasubiri maelekezo ya Kisiwandui. Tukawaambia hatutakubali kuiona tume inayoongozwa na maslahi ya kisiasa ya Chama cha Mapinduzi. Wazanzibari wameamua, na mara hii CCM haina manusura, itakwenda na maji vyovyote wanavyotaka. Sasa naikumbusha tume, tuko jukwaa hili leo kwa ufupi sana kuwaambia kwamba wiki mbili zake alizoziomba mwenyekiti wa tume ambaye ni CCM kereketwa, aligombea jimbo la Amani mpaka katika uchaguzi kaingia pale uchaguzi uliopita akashindwa kwenye kura za maoni, leo ati ndio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Kwa hivyo tunamwambia kwamba CUF ya leo sio tena ile iliyopita. Kama unadhani utatumikia maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, sahau. Sahau. Na tunakuhakikishia tutakula na wewe sahani moja 2015.
Kaka nakuja kivingine napoza, nazungumzia
Kwa hivyo hizo ndio salamu zangu za pili. La tatu nataka niunganishe na lile nilianza mwanzo kuhusu muungano. Hii hali iliyojikoko sasa hivi na Wazanzibari, hebu jipongezeni kwanza kwa jinsi mlivyoshikamana kuidai nchi yenu.
baadhi ya polisi chika tena chikabe sawa kututendera pano.
Mnaweza kudhani labda umoja huu mkadhani labda ni jambo dogo.
Lakini hili linawatetemesha watawala Tanganyika. Washafanya kila vitisho, kila vitimbi, wakidhani Wazanzibari watarudi nyuma. Thubutu Wazanzibari hapa sasa hivi hawasimami tena mpaka bendera ya Zanzibar ipepee Umoja wa Mataifa tukijaliwa. Sasa kwa sababu ya kiwewe mnachowatia hawa, kuna bwana mmoja anaitwa Samuel Sitta. Haki huyu kila siku, huyu hana ndimi sita kama jina lake, ana ndimi saba yeye. Kila siku anabadilisha kauli. Siku Wazanzibari walipovinjari bwawani pale, wakati mabadiliko ya katiba ndo kwanza yanaanza, alisema yeye anaiheshimu sana Zanzibar kwa sababu anawaelewa Wazanzibari, anakielewa Kiswahili cha Zanzibar. Akafika kutoa mfano wa nchi ya Tuvalu ambayo ina watu 27,000, akasema inatambulika katika Umoja wa Mataifa na ina kiti chake seuze Zanzibar. Lakini baada ya kufika bunge la katiba akafanya kazi ya ukoloni kama kawaida yake. Sasa amekuwa anasema mengi. Alizungumza utumbo Marekani kule, nikamjibu akaingia chini ya mapango, hakuchomoka mpaka juzi Uingereza. Alisema kwamba ati wamekataa uraia wa nchi mbili kwa sababu kuna Wazanzibari waliokimbilia Omani wanataka kurudi kuja kupindua na upumbavu na ujinga jinga mwingine. Sasa juzi alipokuwa Uingereza, katishia jingine, alipoulizwa kuhusu mamlaka kamili ya Zanzibar akasema hatuwezi kukubali, na mjue Zanzibar watu wake na Watanganyika ni wale wale, hata umeme inapata kutoka Tanganyika. Hivi sasa Zanzibar hailipi umeme, lakini tunawavumilia. Mjue akiwa mamlaka kamili basi hatutawavumilia, tutazima tu umeme kama hawalipi umeme. Haki. Tusikilizane, muda mdogo sana. Nataka ndugu yangu Mansur apate muda wa kutosha, na hii ndio nukta yangu ya mwisho. Kwa hivyo akasema kwamba hatutatuzimia umeme. Sasa mimi nataka kumwambia Samuel Sitta, kwanza hili suala la kwamba watu wa huko hatukatai sisi kwamba wapo Wazanzibari wenye asili ya Tanganyika, wala hatukatai, kama ambavyo kuna Wazanzibari wenye asili ya Arabuni, kuna Wazanzibari wenye asili ya Kihindi, kuna Wazanzibari wenye asili ya Ngazija, kuna Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi. Hasa nimuulize, Zanzibar hii ingeungana na wote hao kwa sababu tu kuna watu na asili humo? Kama uhalali wa muungano ni watu kwa asili moja, Wamasai wako na Manga, Arusha wako na Manga Kenya, mbona hawajaungana na Kenya? Hivyo tutakuwa ndugu sisi kuliko Wamasai wale? Kwa hivyo swala hilo si hoja katika dunia ya leo. Raia wengi waliokuweko Australia ni wananchi ambao walikuwa wana asili ya Uingereza, lakini leo Australia ni nchi mbali na ina kiti chake Umoja wa Mataifa, ni dola kamili. Kwa hivyo hiyo si hoja. Lakini jawabu langu ni hasa hapa kuhusu umeme. Nataka kumwambia kama unafikiri Wazanzibari watasamehe kudai uhuru wao na mamlaka yao kwa sababu ya umeme, zimeni umeme wenu, tutawasha vibatari, lakini chini ya mamlaka kamili ya Zanzibar. Tena haki tena namwambia hata asingoje serikali inayoongozwa na Maalim Seif itakuwa mamlaka kamili. Kama ana ubavu azime leo hapa tuone. Wazanzibari tunanunua umeme kutoka TANESCO. Tena wakati mashirika mengi, wizara na taasisi za muungano hazilipi kwa TANESCO, Wazanzibari wananunua umeme TANESCO. Yako madeni hatukatai, lakini ndio biashara. Kuna biashara ambayo haina deni.
Na sisi tunakudaini mangapi nyie? Tukifanya hesabu nani anamdai mwenzake? Lakini sitoshe, umeme huu ndio ulipia leo, mmeongeza ada ya kupeleka umeme vijijini Tanganyika, Wazanzibari wanaulipia. Bei unaolipa wewe ni kubwa, kwa sababu kuna sehemu inakwenda kulipia umeme vijijini Tanganyika. Inakuhusu nini wewe Mzanzibari? Ndani yake kuna makato au asilimia fulani inakwenda kwenye EWURA, taasisi inayoratibu masuala ya huduma kama za umeme na maji, inafanya kazi Tanganyika. Kwa nini wewe Mzanzibari ulipie? Lakini hata ile bei ya jumla ya umeme, na nakwambia ni haya kwa sababu mimi katika Baraza la Wawakilishi ni mjumbe wa kamati ya mawasiliano na ujenzi, tunaisimamia Wizara ya Ardhi, Makazi, Maji na Nishati. Bei tunayouziwa sisi ni kubwa kuliko wanayouziwa wateja wakubwa wakubwa kule Tanganyika. Kwa hivyo Mzanzibari unalipia umeme kwa bei kubwa zaidi kuliko mtumiaji wa Tanganyika, kwa sababu tunategemea umeme wa Tanganyika. Tunawaambia wala hamtawahi kuzima hivi sasa hivi, kwa sababu CUF tunaamini biidhnillah, serikali tukijaliwa tunaichukua. Tumeshajiandaa, sio umeme tu, kwa kila jambo letu tunajiandaa kuongoza nchi yetu. Nataka nikwambie Wazanzibari, msifanye mchezo na chumba cha pua Maalim Seif Sharif Hamad. Hivi tunavyozungumza, kila jambo mnalofikiria labda litakuwa kikwazo, hapatakuwa kikwazo, kutakuwa na neema kubwa inakuja baada ya tarehe 25 Oktoba 2015 inshallah biidhnillah. Kwa hivyo nimwambie Samuel Sitta, usitudhalilishe kwa umeme. Wazanzibari tuna historia refu, ni watu waungwana, tunajitambua. Hatuwezi kudhalilishwa kwa mambo ya kipumbavu tukasamehe utu wetu. Kwanza utu wetu, kwanza utaifa wetu, mengine yatafuata baadaye tukijaliwa. Leo hakuna nchi maskini katika visiwa, lakini sisi wametufukarisha kwa sababu mamlaka yote wameyadhibiti wao. Watakuja kueleza kwa mapana na marefu Mheshimiwa Mansura. Chini ya huu wanaoita muungano, lakini si muungano, umegeuka ukoloni dhidi ya Zanzibar, ahasi ya ukoloni. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Nafikiri inatosha kwa leo, au sio? Mwambie akasema tunamgusagusa. Mimi nikuombeni balozi mkazi sasa tumwache kama alivyo. Kwa sababu gani? Tuna kazi kubwa zaidi mbele yetu. Yule tumeshamaliza kamalizika, tabali roho yake. Ungesikiliza hotuba yake ya Kiembe Samaki ungejua kwamba huyu mtu kesha kabisa, nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende mlalo wa chali, kama mnavyosema wenyewe. Kwa hivyo asema huyu tuachane naye. La muhimu kama alivyoambia ndugu yangu Diriami, uandikishaji wa mwisho unakuja, tujipange vizuri. Kila mmoja mwenye kitambulisho cha Zana ID, najua wako wengi wana vitambulisho vya Zana ID, hamasa kubwa, mabarazani kutwa, lakini hawajaenda kujiandikisha kupiga kura. Tutumie uandikishaji wa mwisho, hasa vijana, tukahakikishe mwaka huu ni mwaka wa kuandika historia. Usijinyime fursa na wewe ya kushiriki kuandika historia kwa kwenda kupiga kura tarehe 25 Oktoba, ukachagua sio tu serikali ya Maalim Seif, lakini mamlaka kamili na bendera ya Zanzibar, Umoja wa Mataifa. Tumeelewana? Haki. Asanteni sana.
Mikono juu basi jamani, kwa nguvu zote. DJ, lete mikono juu huku tukimkaribisha Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himid. Juu. Mapinduzi! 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 Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Asanteni sana. Waungwana, assalamu alaikum. Ninaungana na wenzangu kwanza
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia sote kufika hapa tukiwa wazima afya na siha, na inshallah kwa uwezo wake na rehma zake atajalia turudi majumbani tukiwa wazima na salama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kujalia nchi yetu mshikamano na salama, awajalie umoja wa watu wake, mshikamano wa watu wake na watu wake kuheshimiana pamoja na kutofautiana kwao. Ndugu zangu, ninakishukuru chama kwa heshima hii kubwa kilonipa cha kuwa mgeni rasmi siku ya leo kwenye mkutano huu. Nanyi Wazanzibari wenzetu, wanachama wa CUF na wapenzi wa CUF na wapendwa wa Wazanzibari, ninawashukuru nanyi pia kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kutusikiliza. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia uwezo na hikma na busara ya kuambia maneno yalokuwa ya maana ambayo yatakuwa ya tija kwetu sisi na kizazi chetu. Ndugu zangu, lilipokuja wazo la mkutano huu na nikateuliwa mimi kuwa mgeni rasmi, nilikubali kwa moyo mkunjufu. Lakini nikawa najiuliza, waungwana hawa waerevu wa Zanzibari nitawaambia nini? Nikatafakari, nikamuomba Mwenyezi Mungu, nikasema wala sitokuwa na maneno mengi, nitawaambia yale ambayo kwa kipindi hiki nikiwa Mzanzibari mwenzenu yakiwa yananigusa na yanikereketa, yananichukiza ndani ya nafsi yangu, na nitayasema. Na nimekuja na katiba yangu hii, katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la mwaka 2010. Kama nilivyosema, nitakuwa na hili moja tu na ufafanuzi wa baadhi ya mambo, lakini ninawaomba kabla sikuanza mazungumzo yangu haya, tuungane kwa pamoja, tusherehekee kwa kufukuzwa kwa Mzee Moyo Chama cha Mapinduzi. Nimetumia neno kusherehekea kwa sababu yeye mwenyewe yuko kwenye sherehe na furaha, yuko kwenye moyo usioteteruka, yuko kwenye msimamo uliothabiti kwa nchi yake na watu wake, na salamu zake ni kwamba katu hatorudi nyuma, na hawajamshughulisha ila wamemjengea daraja kubwa kwenye macho ya Wazanzibari. Sasa hapo hapo mlipo, kwa dakika moja, hatuombolezi kifo, tunasherekea kwa makofi na huku tukitaja jina lake: Moyo, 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 Moyo. Mapinduzi! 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 Naam, taratibu. Na ndivyo kifo cha mwana mapinduzi mbele ya nchi. Kwa maana hawa wanaelewa kwa nini waliyatafuta hayo mapinduzi yenyewe. Kabla sikuenda kwa lile nilowaambia, nalikamata hili alilozungumza ndugu yangu Mheshimiwa Jussa na Samuel Sitta na umeme wake. Kwa bahati nzuri na mie nilimsikia nikawa ninacheka, nataka kulia, manake nikasema la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu amejua hawa kuwapagawaisha, manake wako taabani, hawajitambui tena. Marehemu Mzee Karume alituambia kwamba Kudaiana urafiki. Kudaiana urafiki. Deni ni riba. Vipi? Deni ni riba, kudaiana urafiki. Mwenzako umempa shilingi kakupa shilingi, hilo si deni, huo urafiki. Sasa linashangaza sana hawa wanasubutu kutuambia sisi hatulipi umeme. Wanasahau tulovowapa sisi. Wanasahau pesa zetu walovozikwangura za kigeni. Mataifa wanauziana umeme. Mozambiki inauzia South Africa, tena unasafirishwa kwa maelfu ya kilomita, na wana utaratibu wa kulipana, wala hawatishani, kwani ni biashara. Seuze sisi tulokuwa na muungano tena ulioanzia kwa dhamira njema. Sasa nakumbuka wakati mie waziri mlikuwa kiza nyie miezi mitatu hapa. Nakumbuka mlikuwa taabani wahoi. Lakini hii ndio inotuonesha hasa dhamira mbaya ya hawa wenzetu. Hawapo kwenye udugu na kuimarisha hali za watu wa nchi hizi mbili. Lengo lao ni vitisho na utawala, na sasa wanashindwa hata kujificha, na ndio maana wanayazungumza hayo wanaoyazungumza kutishia kwamba ikiwa mamlaka kamili tutakata umeme. Basi jibu lake kama lilivyosemwa hapa, kateni wala msichelewe. Sio dhamira na lengo letu hilo, hapana, kwa sababu tutaonekana ni watu wa ajabu na wajinga sana, na wao wanapaswa kuona haya. Lakini ikiwa vitisho na sababu ya kwamba tusitake mamlaka kamili ni kutishiwa kuzimwa umeme, basi tunawaomba wafanye hivyo haraka, wala hawamshughulishi mtu kwa hapa tulipofika sasa. Waungwana, la kitope limefanyika, eh? Ubaya haulipi daima, ubaya haulipi, wema unalipa. Na mnapokuwa na dhamira njema, Mwenyezi Mungu hukupeni mitihani, lakini hatimaye mnafanikiwa. Na hasa kwa vile tumedhamiria kupanda mbegu njema, basi kwa uwezo kwa Mwenyezi Mungu, kama tulivyofanikiwa la kitope, tutafanikiwa kila jambo letu. Ndugu zangu, neno jamhuri kwa kizungu linatafsirika kama republic. Jamhuri kwa kizungu republic. Asili yake ni ya miaka mingi sana nyuma. Linatokana na neno la Kilatin res republica. Maana ya jamhuri ni mfumo wa utawala ambao mamlaka ya utawala wa nchi hutokana na wananchi wenyewe. Jamhuri, mamlaka ya utawala ndani ya nchi hutokana na wananchi wenyewe. Na jambo la kwanza alolifanya marehemu Mzee Karume baada ya Januari 12 mwaka 1964 ni kutangaza Jamhuri ya Watu wa Zanzibar kwa lengo mahsus la kutoa ujumbe mpana kabisa kwa walimwengu kwamba sasa Zanzibar utawala wanao wananchi wenyewe, na kwamba sasa hakuna mtawala miongoni mwao. Wananchi huwa wanachagua au watapata wale ambao watawawakilisha katika vyombo vya dola. Na hawa waliopo sasa, hawa sio watawala wetu, bali wanawajibika kwetu. Kwa vile sote hatuwezi kuwa rais, makamu wa kwanza, makamu wa pili, mawaziri, wajumbe wa baraza la wawakilishi, tunawachagua miongoni mwetu wale ambao tunawaona bora miongoni mwetu kwa sifa ambazo tunazijua sisi, kutuwakilisha kwenye vyombo vya kutunga sheria na utawala. Lakini hawa watu si mabwana zetu, hawa ni watumishi wetu.